Korea Kaskazini imelipua sehemu za kaskazini za barabara za Korea Kusini ambazo zilikuwa hazitumiki tena leo Jumanne. Korea Kusini imethibitisha matukio hayo mara baada ya wapinzani hao kutoleana vitisho vya uharibifu, huku kukiwa na chuki ambayo inaongezeka kutokana na madai ya Korea Kaskazini kwamba Korea Kusini ilirusha ndege zisizo na rubani kwenye mji wake mkuu wa Pyongyang. Ubomoaji wa barabara hizo ni onyesho la kuongezeka kwa Korea Kaskazini kuichukia serikali ya kihafidhina ya Korea Kusini, huku kiongozi wake Kim Jong-un akiahidi kuvunja uhusiano na Korea Kusini na kuachana na lengo la kufikia umoja wa Korea kwa amani. Waangalizi wa mambo wanasema bado kuna uwezekano kwamba Kim ataanzisha mashambulizi ya mapema makubwa dhidi ya Korea Kusini, kwa sababu hilo bila shaka litalipiza kisasi kutoka kwa kikosi cha juu cha Korea Kusini kinachodhaminiwa na Marekani ambacho kingeweza kuwa tishio kwa maisha yake. Wakati hayo yakiendelea, wakuu pamoja na wafanyakazi wa Korea Kusini pia na wanajeshi wa Korea Kusini walifyatua risasi za onyo kusini mwa safu za jeshi iliyogawa mataifa hayo mawili na kuongeza kuwa risasi hizo hazikusababisha uharibifu wowote kwenye mpaka wa Seoul. Haijulikani mara moja ikiwa Korea Kaskazini ilijibu risasi hizo. Jeshi la Korea Kusini limesema linaimarisha utayari wake na mkao wa ufuatiliaji kwa ushirikiano na Marekani kupambana na Korea Kaskazini. Video iliyotolewa na jeshi la Korea Kusini imeonyesha wingu zito la moshi mweupe na wa kijivu ukiibuka kutokana na mlipuko huo kwenye barabara karibu na mji wa mpaka wa Kaesong na Korea Kaskazini, wakitumia lori na wachimbaji ili kuondoa uchafu huo. Video nyingine zilionyesha moshi ukitoka kwenye barabara ya pwani karibu na mpaka wa mashariki mwa Korea. Yang Moon-jin, rais wa chuo kikuu cha mafunzo ya Korea Kaskazini huko Seoul, aliiambia Agency France Presse Pyongyang pia inaweza kukusudia kuweka vizuizi zaidi kwenye mpaka wa upasuaji wa barabara unaweza kuwa kazi ya maandalizi kwa ajili ya ujenzi wa kuta hizo. Kwa hiyo kwa mujibu wa huyu mkuu wa chuo kikuu cha mafunzo ya Korea Kaskazini, huenda kuna jambo ambalo Korea Kaskazini wanalifanya, ikiwemo kuweka mpaka au kurekebisha baadhi ya mambo katika mpaka wa Korea Kaskazini na Kusini. Korea Kaskazini ina historia ya kuandaa matukio yaliyopangwa ili kuharibu vifaa kwenye ardhi yake kama vile ujumbe wa kisiasa. Mnamo mwaka 2020, Pyongyang ililipua jengo tupu la ofisi ya mawasiliano lililojengwa na Korea Kusini kaskazini mwa mpaka ili kulipiza kisasi kwa kampeni za Korea Kusini. Mnamo mwaka 2018, Korea Kaskazini ilibomoa vichuguu kwenye majaribio ya nyuklia mwanzoni mwa diplomasia ya nyuklia katika mazungumzo ya awali ya kuondoa silaha kwa msaada wa Marekani. Kuharibu barabara hizo kutakuwa ni kulingana na agizo la Kim mwezi Januari la kuondoa lengo la umoja wa Korea kwa amani na kumtaja Korea Kusini kama adui mkuu asiyebadilika wa taifa hilo. Wataalamu wanasema huenda Kim analenga kupunguza sauti ya Korea Kusini katika mzozo wa kikanda wa nyuklia na kutafuta mashirikiano ya moja kwa moja na Marekani. Wanasema Kim pia huenda anatarajia kupunguza ushawishi wa kitamaduni wa Korea Kusini na kuimarisha utawala wake wa nyumbani. Korea Kaskazini imeishutumu Korea Kusini kwa kupenyeza ndege zisizo na rubani ili kudondosha vipeperushi vya propaganda juu ya Pyongyang mara tatu mwezi huu na kutishia kujibu kwa nguvu iwapo itatokea tena. Korea Kusini imekataa kuthibitisha iwapo ilituma ndege zisizo na rubani, lakini ikaionya Korea Kaskazini itakabiliwa na mwisho wa utawala wake iwapo usalama wa raia wa Korea Kusini utatishiwa. Korea Kaskazini iliweka silaha na vitengo vingine vya jeshi kwenye mstari wa mbele kuishambulia Korea Kusini. Ikiwa ndege hizo na rubani kutoka Korea Kusini zitapatikana tena Korea Kaskazini. Wizara ya Ulinzi ya Korea Kaskazini ilisema Korea Kusini yote huenda ikageuka kuwa marudio ya majivu kufuatia shambulio kali la Korea Kaskazini.
Vyombo vya habari vya serikali vya Korea Kaskazini vimeripoti leo Jumanne kwamba Kim aliitisha mkutano na maafisa wake wakuu wa jeshi na usalama katika kuangazia masuala kadha wa kadha. Katika mkutano huo, Kim alizitaja ndege hizo zisizo na rubani za Korea Kusini kama uchokozi mkubwa wa adui na aliweka wazi ya kwamba inapaswa kufanyiwa kazi ambazo hazijaainishwa ambazo zinahusiana na hatua za haraka za kijeshi na operesheni ya kizuizi chake cha vita na kutetea uhuru wa nchi, jimbo kuu la Korea Kaskazini, shirika la habari la Korea Kaskazini limedai. Maafisa wa Korea Kusini walisema Korea Kaskazini imekuwa ikiongeza vizuizi vya matanki na kuweka migodi kwenye mipaka tangu mapema mwaka huu. Walisema kuwa Korea Kaskazini pia imetega migodi na kuondoa taa kwenye sehemu zake za barabara za Korea Kaskazini. Mvutano wa peninsula ya Korea umeongezeka kwa kasi katika miaka hivi karibuni, huku Korea Kaskazini ikifanya majaribio ya uchochezi ya makombora na Korea Kusini na Marekani zikijipanga kwa mazoezi yao ya kijeshi. Hizi ni habari za kimataifa kutoka Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Eugene TZA. Hakikisha una subscribe kwa kwanza kuhabarika na habari zetu.